WAY TV.
Naibu waziri wa wizara yako alikuja kutembelea eneo la ujenzi wa tenki hili ambao leo linafanyika saini. Zipo ahadi alizisema na leo nimezishuhudia. Alitoa siku 90 tutakuwa tayari tumetia saini na mradi unaweza kuendelea. Kwa hiyo nikiangalia tarehe 20 ile hadi leo 17 ni bado tu siku tatu kufikisha siku 90. Mpigieni makofi naibu waziri. Mheshimiwa, mradi huu mnakuja kutia saini leo, sisi tunasema kama Ukonga mmekuja kutuinua na kuwainua mama zetu, au Mheshimiwa Rais kuwatua ndoo kichwani kina mama wa jimbo la Ukonga. Kuna asilimia kama 20 maji yalishaingia kutoka kwenye ule mradi wa kwanza ambao kata mbalimbali zilishapata maji, lakini kutokana na jiografia ya maeneo yetu yapo maeneo mengine hawajapata. Lakini kwa mpango huu uliokuja nao Mheshimiwa Waziri, sasa tunakwenda kutibu tatizo lilikuwepo kwenye jimbo la Ukonga na majimbo mengine ambayo ilikuwa ni shida kubwa ya changamoto ya maji. Mheshimiwa Waziri, kwa takwimu ndogo tu kata ambazo tunazoenda kufaidika nazo, kata hii ya Pugu Station inaenda kufaidika na ujenzi huu, kata ya Gongolamboto inaenda kufaidika na ujenzi huu, kata ya Kitunda inaenda kufaidika na ujenzi huu, kata ya Kipunguni, kata ya Pugu, Buyuni, Mzinga. Kwa hiyo kata hizi zote zinaenda kufaidika kwenye jimbo la Ukonga. Na ukiangalia kwa takwimu chache unaona kina mama wapatao 219,000 wanaenda kutuliwa ndoo kichwani. Pigeni makofi Mama Samia. Ukiangalia vizuri kwenye takwimu ya kata zetu, kwa kina baba ambao wanaenda pia kupunguza zile changamoto ambazo zinazotokea. Kipindi naibu waziri anakuja nilimwambia haya maji inafikia pahala yanayumbisha ndoa zetu. Mama anatoka saa 11 kwenda kutafuta maji, hadi arudi baba anachelewa kazini. Lakini naibu waziri akasema kuanzia leo waambie wananchi tunaenda kutoa hili tatizo ifikapo mwezi wa 11, na leo nimejishuhudia. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, nimshukuru naibu waziri, lakini nimshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu mzee Mtemvu, anatusimamia vizuri madiwani kwa kushirikiana na wenyeviti wake wa wilaya. Katika wilaya hii mwenyekiti wetu Saidi Sile pamoja na mneki wetu wa mkoa wa Dar es Salaam wanatusimamia vizuri, na sisi tunatekeleza ilani vizuri. Lakini tutatekeleza vizuri kwa maelekezo ya viongozi wetu kwa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi. Sisi tutafanya kazi masaa 24. La mwisho ni kuahidi Mheshimiwa Waziri, mradi huu unakuja kutekelezeka kwenye kata yetu ya Pugu Station. Mlinzi wa kwanza kwenye mradi huu ni mtaa wa Bangulo na Pugu Station ambayo ni kata. Tukuhakikishie ulinzi utakuwa wa kutosha na hakuna hata vifaa vyovyote vitapotea, kwa sababu tuna kiu nao na tuna shida nao na tuna imani unakuja kutatua changamoto zetu. Mheshimiwa, nimepewa tu kusalimia na kuwakaribisha. Niwakaribishe sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
WAY TV, sisi ni njia.